Hivi hapa mtaani ni ana tabia mbovu, na sio tu mtaani, hata shuleni pia.
Mm.
Ingawa mara ya kwanza wakati tuko shule ya msingi hizo tabia hakuwa nazo kivile, lakini sasa hivi ndo zinaonekana kabisa kabisa.
Mm. Labda shuleni tabia zake labda zimeanza kuibuka au tabia mbaya alipofika labda form ngapi?
Tabia zake, kwa sababu tukisema form 1 itakuwa ni uongo, kwa sababu form 1 ile tunakuwa ni waoga waoga.
Mm.
Kuanzia form 2 hapo ndo tabia zake zilibadilika, akawa ni mtu mmoja ambaye hafai kiujumla.
Mm. Labda tabia unapozungumzia kwamba tabia zake zilikuwa hazifai kiujumla, labda ni tabia zipi ambazo zilikuwa labda hazifai?
Esther kiukweli amelelewa kwenye mazingira ya kiutajiri, hasa vile tu kwamba siku wazazi wakiwa hawana hela, siku wazazi wakiwa wana hela, siku wazazi wakiwa wana hela, huwa anakuwa ni mtu mmoja ambaye anajisikia sana, anajiona sana, lakini siku wazazi wakiwa hawana hela, wasipompatia hela, kiukweli ana tabia mbovu.
Mm. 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 Ni kama zipi sasa ndo tunataka tujue hizo tabia zake kwamba anakuwa. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia pindi pale tutakapokuwa tunaziweka. Leo tupo mtaani kwa mwanafunzi yule ambaye aliacha shule, alikimbia shuleni au alitoroka shuleni na akaamua kwenda kuolewa na muuza mkaa. Tumekuja kufanya interview na majirani ili tuweze kupata ukweli. Lengo kubwa ni kubaini ukweli ni upi. Je, anayozungumza Esther ni ya kweli au ni ya uongo? Mbele yako sasa ni rafiki kindakindaki wa Esther, yani wa mtaani. Achana na yule ambaye tulimuhoji kipindi kilichopita ambaye anasoma naye. Sasa huyu ni wa mtaani. Dada, mambo vipi?
Sawa.
Labda unaweza ukatuambia majina yako unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Okay. Ni mkazi wa hapa hapa Mbeya.
Ndiyo.
Okay. Sasa dada, naamini kuna rafiki yako mmoja ambaye anaitwa Esther, bila shaka unamfahamu.
Nafahamu.
Okay. Na unamfahamu kama nani yako?
Esther ni kama rafiki yangu.
Rafiki yako yani ni kwamba umesoma naye au ni wa hapa hapa mtaani, imekuwaje? Yaani urafiki wenu ulianzia wapi?
Esther nimesoma naye mpaka darasa la 7, lakini yeye mwenzangu alifaulu kwenda sekondari, mimi nikabaki nyumbani.
Mm. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata akitoka lakini si huwa anakukumbuka kumbuka akija anakuja kusalimia.
Mara chache sana.
Bila shaka sasa unaweza ukawa unazifahamu kwa sababu wewe ni rafiki yake sana wa mtaani na bila shaka umekaa naye tangia darasa la saba, darasa la saba mpaka toka darasa la kwanza mpaka darasa la saba mpaka mnamaliza. Huyu naamini ni rafiki yako kindakindaki. Je, unaweza ukatupa stori mbili tatu juu ya tabia ya rafiki yako?
Ndiyo.
Lakini pia kuna kisa ambacho kilitokea na bila shaka unaweza ukawa unakifahamu. Rafiki yako ni kwamba alikimbia shuleni na akaenda kuolewa. Hicho kisa unakifahamu?
Ndiyo, nimesikia.
Okay, kama umesikia basi itakuwa ni vizuri. Labda hasa lengo letu ni kuja kujua Esther bwana ni binti wa namna gani hapa mtaani pamoja na jamii. Utuambie ukweli ili kuokoa roho za watu, kwa sababu watu wanatafutwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Esther. Esther inaonekana anaambia kwamba amesema Mwalimu Jimmy sijui nani, muuza mkaa sijui nani. Bila shaka unaweza ukawa unazifahamu. Unaweza ukatuambia kiufupi tabia za Esther labda hapa mtaani?
Ndiyo.
Labda tabia zake zikoje?
Esther kwa kweli,
Na tabia kama zipi? Yani labda anatukana, anafanya nini, labda ni tabia zipi?
sio kutukana, ni yeye anakuwa na tabia kuomba hela kwa wanaume.
Mm. Mm.
Yaani hiyo tabia imeanza kudhihirika sasa hivi wakati ameingia sekondari ambapo yuko kidato cha pili.
Okay, ndio tabia yake, maana yake ilianza kuibuka tangia ameanza hivyo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa labda hapa mtaani unaweza ukatuambia labda alikuwa anaomba labda watu gani ambao alikuwa anaombaga hela labda?
Watu waliokuwa wanaomba hela ni vijana vijana. Kuna wengine amesoma nao shule ya msingi na kuna wengine anasoma nao sekondari.
Mm. Mm. Okay. Na anapoomba labda yeye anavyokusimulia na kuambia ni wachumba zake au wapenzi wake au? Mm.
Hapana, mimi huwa tu ananiambia kwamba niliomba tu hela kwa fulani, kwa fulani, huwa haniambii kwamba hao watu ni wana mahusiano kiasi gani au kivipi.
Mm. Mm. Okay, sawa. Lakini sasa Esther alipofika kidato cha tano ndo imetokea ili sasa ipo kidato cha tano ndo yametokea haya. Labda wewe unavyofahamu, labda unajua chochote labda kuhusiana labda na Mwalimu Jimmy, labda wewe kama rafiki yake alishawahi kukuambia kitu chochote?
Kweli aliniambia kwamba Mwalimu Jimmy alikuwa anamtaka kimahusiano na kwamba Mwalimu Jimmy aliwahi kutaka kumbaka.
Mm. Mm.
Hata hapo kwa kweli, kwa mimi ninavyojua vizuri, Esther sidhani kama kweli Mwalimu Jimmy alikuwa anataka kufanya hivyo vitu.
Mm.
Kwa nini labda?
Yaani kwa inavyoonekana kwa tabia za Esther, huenda yule mwalimu alikuwa anamfuatilia kwamba Esther aende vizuri kimasomo, lakini kwa yeye alivyoona kwamba mwalimu yule anambana, akaamua kwamba aseme kwamba yule mwalimu anamtaka kinini kimahusiano.
Aha. Labda sasa kwa wewe unavyofahamu, sasa Esther ni kwamba yeye anavyodai, yani kwamba sio kwamba Mwalimu Jimmy alitaka kumbaka, ila anavyodai kwamba alibakwa kabisa na Mwalimu Jimmy. Unafikiri kuna ukweli wowote?
Kwa kweli hapo sidhani kama pana ukweli wowote.
Kwa nini labda? Kwani viashiria labda vya kubakwa labda havionekani?
Hapana, kwa sababu Esther alipotoka shuleni ameacha shule, anadai kwamba mwalimu Jimmy alifanya hivyo vitu, lakini inavyoonekana sio kweli. Inaonekana kuna muuza mkaa mmoja ndo aliyemdanganya ili ionekane kabisa kwamba yule mwalimu alifanya vile, lakini yaani kiujumla kwa watu wazima wanaoangalia, hata kwa mimi rafiki yake ambaye alikuwa ananiambia, inaonekana sio kweli.
Labda wewe unavyofahamu huyu muuza mkaa wewe labda alishawahi kuambia chochote kuhusiana na huyu muuza mkaa?
Huyu muuza mkaa kwa kweli nilikuwa nikimuona anakuja muda wote anakuwa na Esther, na mara nyingi sana Esther alikuwa akiazima simu yangu akiwa anaongea na yule muuza mkaa, ingawa hakuwahi kuniambia kwamba yule muuza mkaa alikuwa ndani yake, lakini kuna siku alichati naye kwenye simu yangu, baadaye nilikuja kuzikuta zile message, ndipo nilipojua kwamba yule Jimmy muuza mkaa pamoja na Esther wana mahusiano.
Okay. Labda sasa baada ya hapo familia yake labda wazazi wake wanadai kwamba Mwalimu Jimmy atafutwe. Wewe unafikiri kweli kuna uhalali wote wa Mwalimu Jimmy kutafutwa?
Hapana, kwa kweli mwalimu Jimmy hapaswi kutafutwa, ingawa hata akitafutwa aseme tu ule ukweli kwamba mimi nilikuwa namwambia mambo fulani Esther kwamba afanye hivi na hivi shuleni, vile vitu ni salama kwake, lakini yeye hakutaka kufanyaje kunisikiliza.
Labda baada ya hapo Esther, baada ya kutokea tukio kama hili, labda Esther alirudi tena kwako, labda mmeonana, yani baada ya kutokea lile tukio la yeye kutoka kwenda wapi, nafikiri ulisikia kwa sababu ni rafiki yako. Je, alirudi tena labda mmeonana kwa hiki kipindi kifupi?
Tulionana naye mara moja pale nilipomuuliza kwa nini aliondoka shuleni hakutaka kuniambia. Ingawa mimi nilikuwa najua, nilikuwa naelewa, lakini hakutaka kuniambia chochote, na mimi sikutaka kuongea kwa watu kwa sababu na mimi sikuwa na ule uhakika kabisa.
Labda kabla Esther hajatoroka shuleni, labda mliweza kuwasiliana chochote au?
Kwa kweli hapana, hakuwahi kuniambia kitu chochote.
Hajawahi kuambia kitu chochote.
Ndiyo.
Sasa unafikiri labda wazazi wake sasa, wazazi wake wanaenda kwenye media, wameenda kwenye media, unafikiri ni halali labda kwa anachokifanya Esther na kuichafua shule?
Hapana, kwa kweli sio kitu cha halali, na isitoshe hafanyi vitu vizuri kwa sababu anatengenezea watu wengine mazingira magumu.
Hivi labda na upande labda wa nyumbani kwa Esther, Esther ana tabia nzuri kwa wazazi wake?
Hapana, kwa kweli mara nyingi huwa naona mamake na Esther anapiga sana makelele. Yaani akitumwa labda dukani Esther anakuwa ni jeuri, muda mwingine hataki kufanya chochote nyumbani. Kwa hiyo ni ile kitu ambayo imemtengenezea toka nyumbani, kwa wale mazingira yameleta mpaka mtaani.
Okay. Kwa wewe unavyofikiria labda kama binti sasa, unafikiri Esther ni binti ambaye anatakiwa kuigwa na jamii?
Hapana, kwa kweli kwa tabia zake hataki kabisa kuigwa na jamii.
Unawaasa nini labda mabinti ambao wapo sasa?
Mabinti wengine nawaasa kwamba wasiwe na tabia kama za Esther, na kama ni mwanafunzi asome mpaka atakapofikia sehemu ambayo Mungu amempangia kufikia, na wazazi pia wawe anawaheshimu. Hata wazazi pia nawaasa kwamba watoto wakiwa wanafanya makosa, mtoto ni wa wote, wa jamii nzima, itakiwa wote, yani hata kama mtoto amefanya makosa basi mshirikishe na mwingine na mwingine na mwingine, huenda mkapata utatuzi.
Okay. Okay. Labda sasa tumalizie kitu cha mwisho. Tumalizie kitu cha mwisho. Tunashukuru kwanza kabisa tuweze kukushukuru kwa ushirikiano ambao umeweza kutupatia. Labda sasa ukiambiwa labda utoe ushauri kwa shule, utaambia nini walimu? Kwa sababu mwalimu kachafuliwa, shule imechafuliwa. Shule unaishauri ifanye nini sasa ili iweze kujisafisha?
Yaani hapo ni kwamba bora amtafute huyo Esther ili sasa yeye ndo atoe majibu sahihi, apatikane na huyo Jimmy ili naye pia wamuulize, wapate jibu sahihi kabisa ambalo litafanya kwamba shule iwe na heshima yake, kwa sababu asilimia kama 50 ni kweli kuna walimu wao wanafanya hayo mambo, lakini kwa ile shule kwa kweli hapana, hata yule mwalimu pia hastahili kufanyiwa vile, kwa sababu na yeye hana hizo tabia.
Okay, asante. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, nafikiri hicho ndo kinachoendelea sasa huko mtaani, na umesikia tabia ambazo ni za Esther. Tunaomba usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kutakia utazamaji mwema. Chao.